Na hivi sasa unapowasikia wanasiasa hawa, kumbuka situmii neno kiongozi, hawa si viongozi hawa. Wakizungumza katika lugha zao za mama, hawana heshima. Ukitaka kuheshimiwa lazima uheshimu wengine, na hawa hawafanyi hivyo. Sasa si hata mfano kwa watoto wadogo, si mfano. Ikiwa mtu ambaye ni babu au nyanya anatumia maneno ya matusi hadharani na watoto wanasikiza, huyo ni mtu wa aina gani huyo? Nani hawa? Ndio tunawaita viongozi hawa. Hawa ambao wametembea katika chama cha KANU, cha KADU, cha Ford, cha NAK, cha ODM, cha LDP, cha URP, cha Jubilee. Hawa ndio tunawaita wanasiasa hawa, ndio naita viongozi hawa. Hawa tusipochunga, mwenzangu, wataumiza taifa hili letu.